Huyu jamaa Zakayo alipokutana na fursa, alipokutana na Yesu akasema Yesu atashinda kwangu. Unajua alichokifanya? Yeye alitubu ile fursa, akasema huyu ni Yesu, acha nitubu. Kwa nini anatubu? Kwa sababu jamii nzima ilikuwa inamuona mtenda dhambi, alikuwa anamuona ni mwizi, watoza ushuru ni wezi. Lakini ile fursa alipoipata, Zakayo akatubu, akasema nisamehe mimi, iwapo mtu nimemkosea nitamrudishia mara nne. Alijiambatanisha na Mungu. Unapokutana na fursa, sikiliza kwambie, kuna fursa hii ambayo hautakaa uione utakapomaliza shule, kusisitizwa njoo kwenye ibada haitakuwepo. Hii kumwabudu Mungu ni fursa. Kuna watu wanalilia kuabudu leo, hawasali, hawawezi kusali. Wewe mwenyewe shahidi, nyumbani mwenyewe hauendeki kanisani, lakini umepata fursa ya kusali. Na hii fursa kuna mtu kabisa anaiona yani kama amechelewa, sema yani kipindi cha nini bwana, kipindi cha nini bwana, hata niambia nini bwana. Fursa. Mwambie mwenzako usichezee fursa. Huwa inakuja mara moja. Haleluya. Fursa unapoipata, nimepata fursa ya kusoma, ni nafasi adimu. Ni watu wengi, kwanza lazima jitafakari, ni watu wengi wanao apply shule, kusoma shule hii na shule hii na shule hii, wewe ikakuangukia bahati ya kusoma. Hii ni bahati. Kuna watu wengine hawawezi kusoma, akiingia tu darasani analala. Yaani kuna mwingine amefundishwa na mwalimu aelewi, lakini wewe Mungu amekupa neema unaelewa. Unaona? Kuna hesabu zingine unazielewa mpaka wewe mwenyewe unajua. Lakini kuna wenzako walisoma darasa la kwanza mpaka la saba hawakuelewa, hawakupata fursa ya elimu hao, lakini Mungu aliwa.